I am Elder Cosme Sims,
Na mimi Mama Felicia Peter Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we have Jesus Reigns Restoration Ministry. And this is part 5 of our lesson.
Hii ni sehemu ya 5 ya somo hili.
Did you know?
Je, ulikuwa unafahamu?
Did you know that whosoever calleth upon the name of the Lord shall be saved?
Je, ulifahamu kwamba kila aliitiaye jina la Bwana Mungu ataokolewa?
And how, hallelujah, they that call upon him, hallelujah, that it says, how then shall they call on him in whom they have not believed? And how shall they believe in him whom they have not heard? The Lord says, blessed are those that believe and have not seen.
Bwana alisema kwenye maandiko yake, wamebarikiwa walioamini na wakuona.
And how shall they hear without a preacher?
Je, watasikiaje bila mhubiri?
God sent his messengers, send, hallelujah, the pastors. He has pastors after his own heart. Amen.
Bwana ana wachungaji na watumishi wa Mungu ambao wako karibu na moyo wake kufanya mapenzi yake,
To do his will. To say, thus says the Lord.
kufanya yale asemayo Bwana,
To be angels, to be of the house, and to also to be under shepherds,
kuwa wachungaji wa kondoo wake, kuongoza watu wake
to guide his people that care after their soul.
wanaojali roho zao.
And how shall they preach except they be sent? As it is written, how beautiful are the feet of them that preach the gospel of peace and bring glad tidings of good things.
Je,
Amen.
amen. 15. Je, watahubirije isipokuwa wametumwa? Kama ilivyoandikwa, inapendeza miguu yao wapelekao injili ya amani na habari njema.
It's a beautiful thing to speak life over people's lives and various situations that people are going through.
Ni kitu kizuri sana kuzungumza maneno ya uzima kwa watu ambao wanapitia mahali pagumu.
It's a beautiful thing. Did you know it's a beautiful thing to be called and sanctified of God? Amen. To do this work.
Ni kitu chema kujua kwamba umeitwa na Bwana kufanya kazi kama hii.
Amen.
Amen, ya jinsi hii.
It's a beautiful thing to have the Holy Ghost,
Ni kitu chema kuwa na Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu.
the Spirit of God. And did you know that as many that are led by the Spirit, they become the sons of God, especially those that believe.
Je, unafahamu wale wanaoongozwa na Roho wa Bwana ni wana wa Mungu, hasa wale wenye Roho wake Mtakatifu.
And it's a beautiful thing, the Word of God say, how beautiful are the feet of them that preach the gospel of peace and bring good tidings to, hallelujah, of good things. Amen.
Ni chema cha wale miguu ya wale wapelekao Injili.
For it is God's will that all prosper and that all may come to the knowledge of the truth, that all might be saved.
Ni mapenzi ya Mungu wote waokolewe na wapate uzima wa milele.
Your feet are beautiful, God said.
Miguu yetu inapendeza, Bwana anasema, kama tunaenda kufanya kazi ya Mungu.
When you in your labor of love and when you speak love, when you and represent Christ.
Unapomwakilisha Yesu Kristo na unazungumzia upendo wa Kristo.
Amen. And but many, the Word of God say, have not obeyed.
Neno la Mungu linasema Warumi 10:16, sio wote wameiamini na kuitii Injili.
For the prophet Isaiah said, Lord, who will believe our report?
Ndicho maana mtumishi Isaya aliuliza, Bwana, ni nani ataamini taarifa zetu, ripoti yetu?
Remember, saints, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God.
Kumbuka wapendwa, imani inakuja kwa kusikia na kusikia neno la Bwana.
Amen. But to know that there are many people, the Word of God say that asks a question in Romans 10:19. But I say, did not Israel know? First Moses said, I will provoke you to jealousy by them that are no people, and by a foolish nation I will anger you. Verse.
Mstari wa 19 inasema, je, Israeli hawakufahamu?
Kwanza Musa alisema, nitasababisha ukawe na wivu kwa watu wasiofahamika, taifa lisilokuwa na ufahamu. Nitakukasirisha kwa hilo.
But, verse 20, but Isaiah is bold, very bold, and said, I was found of them that sought me not. I was made manifest unto them that asked not after me. But Israel, hallelujah. But to Israel he said, all day long I have stretched forth my hands unto a disobedient and gainsaying people. Read 20 and 21, please.
Okay. Nitaanza kwa jina la Bwana, nitasoma 19 mpaka 21. Lakini nasema, je, Waisraeli, I will read 19 to 21 because I was stumbling before. Nitasoma 19 mpaka 21 katika jina la Bwana. Lakini nasema, je, Waisraeli hawakufahamu? Kwanza Musa anena, nitawatia wivu kwa watu ambao si taifa, kwa taifa lisilo na fahamu, nitawaghadhibisha. Na Isaya anao ujasiri mwingi, asema, nalipatikana nao wasionitafuta, nalidhihirika kwao wasioniuliza. Lakini kwa Israeli asema, mchana kutwa naliwanyoshea samahani mikono watu wasiotii na wakaidi. Nisamee wapendwa, nilikuwa kwenye maandiko.
Amen. Amen. This gospel is being preached throughout the whole world.
Injili hii inahubiriwa ulimwengu mzima.
Did Israel know? Yeah, they knew.
Je, Israeli walifahamu? Ndio walifahamu, walishaambiwa.
Do the church know today? Yes, they know.
Je, kanisa leo linafahamu? Linafahamu.
But many are saying in their heart they won't do it.
Lakini wengi wanasema moyoni mwao hawataki kufanya hivyo,
Being a disobedient and gainsaying people.
ikiwa ni watu ambao ni wakaidi tu.
But God, thank God for the New Testament and his blood. Thank God for remembering the Gentiles.
Asante Yesu kwa kuamini sisi ambao sio wana wa Israeli, mataifa, kuwakubali, kuwakumbuka.
For he went to his people first. He went to the people that Israel first, but he was rejected of them. But as many as believe has become the sons of God. Those that, hallelujah, he thought about us, hallelujah, the Gentiles, and brought us in through a new covenant,
Alitufikiria sisi wa mataifa, akatutengenezea njia
a New Testament in his blood.
kupitia agano jipya katika damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
That we do a remembrance, hallelujah, of his sacrifice on Calvary,
Ili tukumbuke kafara yake aliyoitoa kwenye Kalvari,
of his broken body and shed blood for our sins.
kwa mwili wake uliopondeka na damu yake aliyoimwaga.
Amen. Thank God, hallelujah.
Amen.
For the Gentiles, the word of God says, seen a great light, and him they follow.
Asante Yesu kwa mataifa ambao tumeona mwangaza wake na tukaamua kumfuata.
Amen.
Amen.
God made provision for us.
Bwana ametutengenezea njia.
Amen. When we were not a people, now we're the people of God.
Tulikuwaga sio taifa lolote, sasa hivi tunaitwa watu wa Mungu.
And that new fold that God said that he would bring in to make one fold is the Gentiles, to the Jew first and to the Gentile.
Na hao Bwana aliyosema atawaita kutoka mbali ndio sisi na pamoja na Waisraeli.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Philippians 2:12.
Wafilipi 2:12.
Wherefore, my brethren, as ye have always obeyed, not as in my presence only, but now much more in my absence, work out your own salvation with fear and trembling. Read that, please.
Haleluya. Nitasoma katika jina la Bwana. Basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nalikuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, itimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka.
Remember, the whole duty of man is to fear God and keep his commandments.
Kumbuka, wajibu mkuu wa mwanadamu ni kutii amri za Yesu Kristo.
Work out your own salvation with fear and trembling.
Shughulikia wokovu wako kwa hofu na kutetemeka, kwa unyenyekevu wote.
Remember, on the day of Pentecost, Peter said, Save yourself from this untoward generation.
Kumbuka siku ya Pentekoste Petro alisema, jiokoe na kizazi hiki kiovu.
Amen.
Amen.
And don't forget, we have the Great Commission where the Lord, hallelujah, that first of all, in all thy ways acknowledge him and God will direct our path.
Kwanza katika njia zetu zote tunapaswa kumtambua yeye, naye atatuongoza njia zetu.
He is Lord. He is God.
Yeye ndiye Bwana, ndiye Mungu.
Amen.
Amen.
Salvation is in no other name but in the name of Jesus.
Wokovu sio kwa jina lolote lile isipokuwa jina la Yesu.
Being born again of the water and the Spirit to see the kingdom of God, to enter the kingdom of God.
Kuzaliwa tena mara ya pili kwa maji na Roho kuweza kuona ufalme wa mbinguni.
This is the commandment of our Lord and Savior Jesus Christ.
Yeye ndiyo amri ametupatia Bwana wetu Yesu Kristo.
Hallelujah. And there's some that have another gospel, but they love the Lord.
Kuna wengine wana injili kwa tofauti kidogo, lakini wanampenda Bwana.
Let us not destroy their love and their faith in God.
Tusiharibu upendo wao kwa Yesu Kristo.
But let's do like in the 18th chapter of Acts,
Tufanye kama Matendo ya Mitume 18
where as an example where Apollos was preaching Jesus from the law
ambapo Apolo alikuwa akihubiri Yesu Kristo kutumia Agano la Kale,
and proving Christ.
akimwakisha Yesu ni nani.
And two of the saints that were listening to him,
Na watakatifu wawili waliokuwa wanamsikiliza,
Aquila and Priscilla, went to him and expound to him the word more perfectly.
Aquila na Priscilla, wakaenda wakamwelezea vizuri maandiko.
A lot of people that are in different denominations and have different gospels,
Wengi ambao wako kwenye madhehebu mbalimbali,
not all are doing it out of spite or hate of the Lord
sio wengi wote wanaofanya makusudi wakimchukia Bwana, kumdhihaki Bwana, hapana,
to mock God. But they do it in, hallelujah, with the interpretation of what they were taught concerning the will of God.
bali wanafuata mafundisho aliyopewa kuhusiana na mapenzi ya Mungu ni nini na Injili.
And God, if they were, hallelujah, that they would want to have eyes to see and ears to hear,
Na Bwana anayetoa macho ya kuona, masikio ya kusikia,
God will convert them and heal them.
Bwana anaweza atawaponya na kuwafungua, kuwaponya.
What they have in part, God will make whole through the Holy Ghost.
Bwana ambaye yale maandiko ambayo anayo nusu nusu na mafundisho, Bwana atayakamilisha.
The letter killeth, but the Spirit of God make alive.
Ndicho anasema maandiko huua, bali roho huisha.
Many have the letter, they got the Bible, but they don't have the Holy Ghost to go with the Bible to get a full interpretation or full gist of what God is, what's required of them before God.
Wengi wana Biblia lakini hawana tafsiri kamili ya kwamba Bwana anataka wafanye nini katika maisha yao ya kiroho.
So the Bible said, as we read earlier, we persuade men.
Kama tulivyosoma hapo awali, tunawashawishi wanadamu shuhuda za kwetu.
Our witness and our testimony. As Jesus said, things we witness and things that we testify of, you don't receive our witness or testimony.
Bwana anasema shuhuda ambazo tunajitahidi zipokelewe na wanadamu, ndio alivyomuita Nicodemus,
That's what he told Nicodemus in the third chapter of John. And yeah.
Yohana 3.
And in 1 John, those things which we touch, those things we handle with our hands, those things that we've seen and witnessed
Na katika Yohana 1 mambo tuliyogusa na
and testified of, is true.
kushuhudia ni kweli.
Amen.
Amen.
Of being born again of the water and of the Spirit to see and enter the kingdom of God.
Kuzaliwa tena maji na Roho, kuona ufalme wa mbinguni,
And our witness of Jesus Christ and his righteousness, his holiness, eternal life through him.
na ushuhuda wetu wa Yesu Kristo na haki yake na utakatifu wake, uzima wa milele kupitia yeye.
Amen.
Amen.
And here, John, let us go to Proverbs 9 and 10.
Twende Mithali 9:10
The fear of the Lord is the beginning of wisdom and knowledge. Hallelujah. Of the holy is understanding. Read that, please.
inasema, hofu ya Mungu ndiyo mwanzo wa hekima, na ufahamu wa mtakatifu ndiyo uelewa, mwanzo wa uelewa.
And Psalms 147, verse 11. The Lord take pleasure in them that fear him, and those that hope in his mercy.
Zaburi 147:11 inasema, Bwana Hupendezwa nao wamwogopao, wale ambao tumaini lao ni wanatumainia katika rehema zake.
Amen. The Lord is, you fear God. He takes pleasure in that because you reverence him.
Yaani unamwogopa Mungu, anafurahishwa unapomwogopa Mungu, kwamba unamwabudu, unamwogopa, unamthamini, unamheshimu.
Amen. You respect him as God.
Unamheshimu kama Mungu
And you know of his power and of his might.
na unajua nguvu yake na mamlaka yake na uwezo wake.
Amen. And our hope is in him.
Tumaini letu ni lake,
That hope is shed abroad in our hearts.
tumaini lake moyoni mwetu,
To see him face to face and hear, well done, thy good and faithful servant.
kumuona uso kwa uso na kusikia umefanya vyema mtumishi wangu,
To be, hallelujah, to meet him in the rapture and to be as he is and to forever be with the Lord.
kukutana naye katika unyakuo na kuwa na Bwana milele.
We're to comfort one another with these words.
Tunapaswa kufarijiane kwa maneno haya
And knowing that his mercy endure forever.
na kujua kwamba rehema zake ni za milele.
Hallelujah. And the Lord says, hallelujah, in John 14 and 15, if you love me, keep my commandments.
Yohana 14:15 Bwana amesema tukimpenda tuzitii amri zake.
Oh, Lord, we love you. Hallelujah.
Tunakupenda Bwana Yesu, haleluya.
Yes, Lord. Yes to your will and yes to your way.
Ndiyo Bwana, kwa mapenzi yako wewe.
And Thessalonians, 2 Thessalonians
Waraka wa pili wa Tesalonika,
1, first chapter, verse 2. 2 Thessalonians, first chapter, verse 2 through verse, thank you, Lord, verse 12. And I want the Lord is going to speak to your heart here. Let him speak to your heart.
waraka wa pili wa Tesalonika sura ya kwanza kuanzia mstari wa pili.
Grace unto you and peace from God our Father and the Lord Jesus Christ.
Haleluya. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana Yesu Kristo.
We are bound to thank God always for you, brother, as it is meet, because that your faith groweth exceedingly, and the charity of every one of you all towards each other abounding.
Tatu, ndugu, imetupasa kumshukuru Mungu siku zote katika kwa ajili samani, tarudia. Ndugu, imetupasa kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu kama ilivyo wajibu, kwa kuwa imani yenu inazidi sana na upendo wa kila mtu kwenu kwa mwenzake umekuwa mwingi.
Verse 4, so that we ourselves glory in you in the churches of God for your patience and faith in all your persecutions and tribulations that you endure. Read.
4, katika jina la Bwana, hata na sisi wenyewe twaona fahari juu yenu katika makanisa ya Mungu kwa ajili ya saburi yenu na imani mliyo nayo katika adha zenu zote na dhiki mnazo stahimili.
The man of God is admonishing the saints, praising the saints, blessing the saints for their walk with God,
Mtumishi wa Mungu anawabariki watu wa Mungu na kuwatia moyo kwa jinsi wanavyoenenda katika upendo, wanavyotembea na Bwana na wanavyojaliana wenyewe kwa wenyewe.
how they walk in love, and how they care one for another in the church. And as saints, we admonish one another and honor one another in love.
Nasi tunapaswa kufanya hivyo, kuonyana pia katika upendo, tukisalimiana kwa busu takatifu, kwa salamu takatifu,
Greet one another with a holy kiss, the word of God says. Amen. Be in unity with one another.
tukiwa na umoja wenyewe kwa wenyewe na ushirikiano,
Minding the same things, believing the same thing.
tukijali mamoja.
So like the day of Pentecost, they had all things in common.
Kama vile siku ya Pentekoste walikuwa na mambo yote yanayofanana.
Amen. And fellowship and breaking bread.
Amen.
Amen.
Wakiwa na ushirika pamoja.
Hallelujah.
Haleluya.
And here he's telling us that in our patience and in our faith and our persecution and in our tribulation, the things that we're going through, he's admonishes and thank God for our endurance, how we endure.
Yaani mstari wa 4 anatupa moyo jinsi ambavyo tunavumilia.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema hata sisi wenyewe twaona fahari juu yenu katika makanisa ya Mungu kwa ajili ya saburi yenu na imani mlionayo katika adha zenu zote na dhiki mnazostahimili.
And in verse 5, God wants In doing so, God will count us worthy of the kingdom of God. Say that, please.
Mstari wa 5, kwa kufanya hivyo Bwana atatuona, atatuhesabu tunastahili ufalme wake
For which we also suffer.
ambao tunaingia adha nyingi kwa ajili ya huo.
Amen. And verse 6, I want you to read that, please.
Mstari wa 6, tasoma katika jina la Bwana, na 7.
6 and 7.
Kwa kuwa ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wale wawatesao ninyi, na kuwalipa ninyi mteswao raha pamoja na sisi wakati wa kufunuliwa kwake Bwana Yesu kutoka mbinguni pamoja na malaika wa uweza wake.
2 Thessalonians 1 and 6, it says, seeing it is a righteous thing with God to recompense tribulation to them that trouble you. It's a righteous thing that when people trouble you, when people try to hurt you, God's going to hurt them. God's going to beat them.
Bwana hapa anaeleza jinsi ambavyo atatupigania kuwarudishia wale wanaotutesa maovu yao wenyewe. Ni Bwana ndio anafanya hivyo,
For the Lord said, vengeance is mine, I will recompense, I will repay, saith the Lord.
kwa maana alisema kisasi ni cha kwake, yeye ndio atarudisha.
In 7th verse it says, and to you who are troubled, rest with us. When the Lord Jesus shall be revealed from heaven with his mighty angels and in flames of fire, taking vengeance on them that know not God and that obey not the gospel of our Lord Jesus Christ. Read verse 8, please.
Mstari wa 6 mpaka 8.
Read 7 and 8 again.
Yes, I'll start with 6, but I didn't read that because it's fine. Kwa kuwa ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wale wawatesao ninyi, na kuwalipa ninyi mteswao raha pamoja na sisi wakati wa kufunuliwa kwake Bwana Yesu kutoka mbinguni pamoja na malaika wa uweza wake katika mwali wa moto, huku akiwalipiza kisasi wao wasiomjua Mungu na wao wasioitii Injili ya Bwana wetu Yesu.
Amen. The Lord said he's going to punish you. And hallelujah. Those are the disobedient, the unrighteous.
Wasiokuwa watii Bwana atawaadhibu.
Amen.
Amen.
And with flames of fire, the Lord is reserved. The whip is reserved for the back of fools.
Wanasemaga mjeledi huwa unahifadhiwa, huwa unatayarishwa kwa ajili ya migongo ya wapuuzi.
Let us not be foolish, but let us be wise unto salvation.
Tusiwe wapuuzi, tusiwe waliokosa hekima, tuwe na hekima katika Yesu Kristo.
Amen. Verse 9, who shall be punished with everlasting destruction from the presence of the Lord and from the glory of his power, when he shall come to be glorified in his saints and to be admired in all them that believe, because our testimony among you was believed in that day. Read 9 and 10, please.
9. Watakaoadhibiwa kwa maangamizi ya milele, kutengwa na uso wa Bwana na utukufu wa nguvu zake, yeye atakapokuja ili kutukuzwa katika watakatifu wake na kustaajabiwa katika wote waliosadiki katika siku ile, kwa sababu ushuhuda wetu ulisadikiwa kwenu. That's 9 and 10.
Verse 11 and 12. Wherefore also we pray always for you. We pray always for you, that our God will count you worthy of his calling, worthy of this calling, and fulfill all the good pleasures of his goodness and the work of faith with power, that the name of our Lord Jesus Christ may be glorified in you, and you in him, according to the grace of our God and the Lord Jesus Christ. Read 11 and 12, please.
11 na 12 katika jina la Bwana. Kwa hiyo twawaombea ninyi siku zote, ili Mungu wetu awahesabu kuwa mmekustahili kuitwa kwenu, akatimiza kila haja ya wema na kila kazi ya imani kwa nguvu. Jina la Bwana wetu Yesu litukuzwe ndani yenu, nanyi ndani yake, Kwa neema ya Mungu wetu na ya Bwana Yesu Kristo.
The good things that you do for God by faith,
Mambo mema unayofanya kwa Bwana kwa imani na kazi zako
and your works that you do in the church and to witness to God's people.
kwa kanisa na kwa kushuhudia Yesu Kristo.
That the hope is that God will find you worthy to go back with him when he comes.
Tunachotegemea ni Bwana atukute tunastahili kwenda naye mbinguni akirudi.
Amen.
Amen.
And hallelujah, according to God's grace, amen, and mercy, that hallelujah, that he will show upon, that we will show upon his people, that will be, hallelujah, a credit to our salvation.
Na vile tunaonyesha rehema watu wake, watu wa Mungu, iwe ni faida kwetu katika siku ya mwisho,
And doing of his good pleasure and goodness to, hallelujah, his people
na kufanya mapenzi ya Mungu kwa watu wake pia na katika kazi yake.
and his service. Amen. In Romans 8:35,
Amen. Warumi 8:35,
and it says, who shall separate us from the love of Christ? Shall tribulation or distress or persecution or famine or nakedness or peril or sword? Read that.
mstari wa 8:35. Ni nani atakaye, Warumi 8:35, ni nani atakaye tutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga?
As it is written, for thy sake we are killed all the day long. We are counted as sheep for the slaughter. Read.
36. Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa.
As the people of God, the long suffering, the suffering that we go from day to day,
Kama watu wa Mungu, kuteseka tunakopitia siku hadi siku,
various tribulations,
maovu yoyote yale,
the things that we suffer for Christ's sake,
mateso yoyote yale tunayoteseka kwa ajili ya Yesu Kristo,
and presenting our bodies a living sacrifice,
kukabidhi miili yetu kama dhabihu iliyo hai,
holy and acceptable unto God,
takatifu ikubalikayo na Bwana,
which is our reasonable service.
ndiyo huduma iliyo njema kwa Yesu Kristo.
And not being conformed to this world,
Tusijiungamanishe na kujifananisha na ulimwengu huu,
but being transformed by the renewing of our mind,
bali tubadilishwe kwa kuhuishwa na akili zetu, fahamu zetu,
that we may prove that good
tuhakikishe yaliyo mema na yaliyokamilika,
and perfect and acceptable will of God.
yanayokubalika, mapenzi ya Mungu.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
And so we're counted as sheep.
Tunahesabika kama kondoo,
We die daily.
tunauawa kila siku,
And we make daily sacrifices as priests.
tunaua mwili huu kama watumishi wa Bwana.
The Lord said, did you know that the Lord said, pick up your cross daily and follow me?
Tumeitwa sisi wa Kristo kuchukua msalaba wetu kila siku na kumfuata Yesu.
And as Christ has suffered in the flesh,
Na kama Yesu Kristo alivyoteseka katika mwili, tujitayarishe na sisi vivyo hivyo.
arm yourself likewise. Amen.
Amen.
In verse 37 through 39, read that please.
Mstari 37 mpaka 39 katika jina la Bwana. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chochote hakitaweza kukutenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Nay, in all things we are counted more than conquerors through him that loveth us. God has not only given us as his people the victory,
Bwana hajatupa tu sisi watu wake ushindi,
knowing that, and the enemy knowing that he's already defeated,
adui akijua kwamba tayari alishashindwa,
he took it a step further and made us more than conquerors over this life.
alichukua hatua nyingine, Ametufanya zaidi ya washindi katika maisha haya hapa duniani
and the things that are going on around us.
na mambo yaliyotuzunguka yanayoendelea.
For if we have hope in this life only,
Maana kama tungekuwa tunatumaini kwa uhai, uzima huu tu, uhai huu tu, tungekuwa ni watu wa kuchukiwa sana.
we will be most miserable. But our hope is in heavenly things.
Bali tumaini letu liko katika mambo ya mbinguni.
Our hope is in Christ,
Tumaini letu liko katika Bwana,
where we are heirs with him and have an inheritance among them that are sanctified.
ambapo sisi ni warithi pamoja naye,
Amen.
utaurithi na pamoja nao waliokombolewa,
Having the Spirit of God, having the Holy Ghost.
tukiwa na Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana.
Amen.
Amen.
For I am persuaded that neither death, nor life, nor angel, nor principalities, nor powers, nor things present, nor things to come, nor height, nor depth, nor any creature shall be able to separate us from the love of God, which is in Christ Jesus our Lord.
Amen.
Saints, don't let nothing separate you from the love of God.
Watakatifu, usiruhusu chochote kutenganisha na upendo wa Mungu Baba.
Don't let nothing turn you around.
Usiruhusu chochote kile kikugeuze.
Don't let these things that are going on in the world corrupt your spirit,
Usiruhusu mambo yanayoendelea ulimwenguni sasa hivi yachafue na kunajisi nafsi yako,
defile God's temple.
kuchafua na kunajisi hekalu la Roho Mtakatifu,
Hallelujah. And cause you to miss out on heaven.
kusababisha kukosa mbingu.
Because these mockers and scoffers
Kwa maana hawa wanaodhihaki Injili na Yesu Kristo,
that hallelujah, that speak against Jesus, that speak against the gospel,
wanaoongea kinyume na Yesu Kristo, wanaongea kinyume na Injili,
hallelujah, that curse God, hallelujah, that blaspheme his holy name,
wanaomlaumu Mungu, wanaolikejeli neno lake, jina lake,
don't be dismayed. We have hope.
usishangae, usitahayari.
We have Christ. We have eternal life.
Tunatumaini katika Yesu Kristo, tuna uzima wa milele.
Ah, hallelujah. Bless the Lord, O my soul.
Amen. Mbariki Bwana roho na nafsi yangu.
This concludes part 5 of our lesson.
Hii ni mwisho wa sehemu ya 5 ya somo hili.
Hallelujah. Did you know?
Je, ulikuwa unafahamu?
And may the grace of God and the sweet communion of the Holy Ghost be with us all this day and forevermore.
Na neema za Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi leo na hata milele.
These blessings we ask in Jesus' name.
Tunaomba baraka hizi kwa Yesu, jina la Yesu Kristo.
And for Jesus' sake we say with thanksgiving, amen and amen.
Tunaomba na kushukuru. Amina.
Go with God.
Amina. Mwenenda na Bwana.
Hallelujah.